Kadogo tu.
Niambie kuhusu nini?
Ehe. Kulikuwa na birthday yake Raila na watu walisherekea.
Yes, hiyo sio siasa.
Haya basi.
Hiyo sio siasa.
Na watu walikuwa wanasherekea pale archives. Na uliona kwamba polisi walikuja pale wakasaratisha hiyo hafla.
Yes. Yes.
Unaweza ongelea kidogo?
Mimi naweza kusema kwamba mimi najua leo ni birthday ya baba wa taifa Raila Amolo Odinga, baba wetu ambaye ametufanya tunamwenzi. Is a living legend mwenye we are looking up to him. Ni baba ambaye amepigania uhuru wa kuongea, amepigania katiba ya nchi, amepigania vitu nzuri. Tunakwambia baba, happy birthday, tunakupenda sana, tunakuombea kila laheri kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nikichukua ugavana 2027 nitakuwa anaweka kila birthday ya baba ni watu wanakula mziki, vijana wajiachilie, wanakula mziki, wanatumia kinga, wanakula mziki, wanatumia kinga. Vijana wa enjoy birthday ya baba, wasichana wa enjoy, wasichana wafurahie. Wakikula mziki wanakula mti, wanasikia vizuri, wanakula mziki, wanakula mti.
Kinga.
Ni kwa sababu gani?
Napenda.
Ndio tunajaribu kusema kwamba tunasema black and white ya kwamba lazima wakuwe responsible.
Ehe, kweli.
Vijana wasikule mziki na wanatoka na infection, wasikule mziki na wanatoka wanaenda kudungwa sindano ya siku 7. Rafiki yangu mwingine alidungwa sindano ya siku 7, kote anamjua. Unamjua mmoja, tulimpeleka, tulikuwa mimi na kote rafiki yangu tunampeleka kudunga sindano. Tukapata msanii ametoka pale pia anavuruta na sindano. Akasema kachomwa, na nasema wakule miti, wakule na wakule raha.
Raha.
Ehe, watu vijana wafurahie.
Ehe.
So baba, every year nitakuwa nakufanyia birthday. Uhuru Park inafunguliwa, ile nyingine inafunguliwa, hapa katikati tunaweka mziki Omega. Du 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 du. Ina nini nini. Sasa unaona du du du, hata wewe unafurahia sababu ukienda chini unasikia tu unakutana na mtu hapo chini.
Nafurahi. Nasikia fit.
Du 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 du.
Alright, basi Cassypool, unajua watu wengi tena sana wanakutazamia.
Yes.
Watu wengi tena sana wakikusikiza jinsi ambavyo unaongea, maybe wanapata advice kutoka kwako.
Yes.
Tumeona story ya sister wa Pastor Kanyari ambayo ina trend tena sana.
Yeah. Yes.
Unaweza ongelea je?
Naweza kuongelea kwa kusema kwamba wasichana ambao ni madada zetu, kwanza Mungu aiweke roho yake pale pema peponi. Ni uchungu sana kupoteza mtoto, ni uchungu kupoteza dada. Mimi nina watoto wasichana, watoto wa kike. Nilipoona kifo ya dada ya Kanyari, niliona ni mtoto wangu ndo labda amefanyiwa kitendo kama hiyo. Iliniuma ikanikera sana, lakini nikasema kwamba ni juhudi yetu sisi kama viongozi na kama watu ambao tunaonekana kama kioo cha jamii, tutumie nafasi kama hii kuongelesha ya kwamba mtoto wa kike usikutane na mtoto wa kiume ambao mjui, mnaenda naye pale pamoja. Hatujui kitu kinakuwa kinafanyika kwa vile investigation bado inafanya kazi yake, but no matter what happened it is very painful.
Bado inaweza fanya.
Huwezi kuua mchumba wako ati kwa sababu mmekosana. Unapohisi ya kwamba mnaelekea hiyo mwelekeo ya vita na shughuli ya kudungana visu, wachana na mtu wa mtu. Tulikutana kama uko na 37 meno, mimi niko na 36, tusalimiane, kila mtu aende njia yake. Ukiona mwanamke anakupeleka direction ya depression kama wewe ni mwanaume, ama mwanaume anakupeleka depression kama wewe ni mwanamke, wachana na mtoto wa wenyewe. Kila mtu ni mtoto wa mama yake, kwa sababu wakati kifo inaingia, mama kila mtu ndo analia. So mimi naweza kusema na nitarudia kwamba jua mwanaume wako, kuwa na uhusiano na yeye kwa siku mingi, learn that man, yeye akujue. Kama kuna kitu ambayo mnaweza kufanya, fanyeni process ambayo ni clear. Kama ni kupimwa damu, pimeni damu kabla mjaenda kufanya ngono. Kama ni kufanya vitu zingine, fanyeni kwanza, kuweni na msingi mzuri ambao ita guide hiyo relationship yenu, lakini sio maneno ya one night stand ambayo siku hizi tu mnakutana na mwanaume unaenda ndio italidi vitu mingi kama hizo. So yote tano tisa ni ya kwamba mtoto wa kike jichunge, jiheshimu. Mtoto wa kiume usikutane na mtoto wa kike umjui, uende naye pale. Kwa sababu gani? Relationship ni ile kwanza, mnakuwa na relationship, unamjua Cassypool temper yake iko juu na mhandle aje kabla mjafika kwa ile maneno mengine. Yes.
Alright, basi tukiachana na hayo kidogo, jana tulikuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Jalango na alisema kwamba kama Eriko anataka kiti cha Lang'ata atampatia.
Yes. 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 Yes.
Uona vipi?
Naweza kusema na nitarudia kwamba sidhani kama Eriko anataka kiti cha Lang'ata, na Eriko pia na asikuwe mchokozi sana, lazima aende Lang'ata. Kuna constituency mingi ambazo anaweza kusimama kama MP. Isikuwe ni do or die, kwa sababu Mheshimiwa Jalango yule pia ni ndugu yetu, yuko pale afanyie kazi watu wa Lang'ata. Siku yake ikifika watasimama, alafu wataenda kuchaguliwa. Asimwachie, amwambie wewe ni ndugu yangu, kama unataka kinyang'anyiro kuja tukwende kwa debe, ama kama unataka nini aenda asimame kiti. Kuna places mingi Nairobi, mtu anaweza na sio lazima hapa asimame Nairobi, na ni vile pia namrudia Babu Owino, sio lazima ukufe hapa Nairobi unasimama governor. Enda Kisumu simama governor.
Kwanza Babu Owino anamtusi tena sana Sakaja.
Sasa ndo nakwambia kama kuna watu ambao sasa wao ni mapunda ni huo Sakaja na Babu Owino. Mafarasi ni wawili, Tim Wanyonyi na Cassypool.
Unapatia pointi? Ah, ndio hivyo.
Jamani. Mhm.
Cha rais.
Mhm. Za ndani shehe.
Nachukua asubuhi. Ile kwanga Chitabi saa sana du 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 saa 4 nimesha du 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 du.
Duru. Unaenda chini na kuta nani?
Alafu sasa ndo unaanza kujipendekeza ati haya His Excellency, nakwambia Chitabi nakujua. Ile siku nilikuwa nakuwa na nywele fupi kutembea tembea, sasa ndo unaona nimepata kiti ya gavana, natoka naenda kasimame pale.
Ah, usiwe hivyo.
Ah, sina kujua mtoto mbaya sana wewe, unasumbua sana wewe.
Mhm. Mimi nakupenda sana. Ah, basi
Unampenda nini wewe? Wewe wacha nini kama niko na mke mimi. Eh? Hmm?
tukiachana hayo, nataka tumaliziane na story ya Willy Paul.
Yes. Vile pose.
Ehe, Pozze alisema kwamba pale kwenye mitandao ya kijamii hataki mambo ya wasichana.
Yes. Yes.
Akisema kwamba ametendwa na binti fulani ambaye alikuwa anapenda tena sana.
Yes. Yes.
Lakini sasa sijui ama unajua za ndani utuambie kidogo.
Labda ametengwa, ameumizwa, anaweza kuwa aliumizwa roho kwa sababu sasa kuna outbreak ya wanaume kupigwa ma heartbreak.
Mhm.
Wasichana ndio siku hizi ni wabaya.
Mhm.
Wasichana siku hizi ndio wako na machali watano. Wanaume siku hizi tuko loyal.
Uongo.
Wasichana siku hizi wameharibika sana.
Mm.
Wameharibika sana. Kwanza kwa kitabu kwanza kuna mtu mwenye anakupeleka kwa kiosk labda mwenye anakusindikiza tu bestie, bestie.
Ah, kisu kinajipeleka. Sina best mimi hata.
Ndio bestie, tuende msindikize kwa huyo. Sasa unajua sio wa shughuli.
Shughuli.
Huyo tu ni mpambe wako akusema Chitabi unaamka vizuri, wapendeza, unafurahia, alafu anakuja pale hivyo kwa vile ni jobless anakula kula chakula zako, anakupiga dasta anaenda. Alafu kuna mtu mwenye anapeana,
Ehe. Hela hela.
unapata hela hela, ule apendo wangu huyo, lakini kwa hela anafanya nini?
Mhm. Ni kweli. Mhm. Anapenda.
Alafu sasa kuna mwingine sasa, umewahi kuona posta inaitwa miti ni dawa, ndio huyo sasa.
Mhm. Mhm.
Huyo sasa unachukua kwa hela ukifanya nini? Hawakosangi chini ya tatu. Mna tabia mbaya nyinyi wasichana siku hizi.
Ah.
Mnasikia?
Ehe.
So kuna possibility kapigwa heartbreak.
Mhm.
Kwa sababu sasa kuna outbreak ya heartbreak. So mimi naweza kumwambia kijana Pozze a concentrate sana kwa gym, itamtoa hiyo stress, alafu akue tu polepole, Mungu atamletea msichana mzuri.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Alright, basi tukimalizia Play Tonight ni gani hizi jamaa? Leo umetupigia luku, rada ni gani? Ama utoka date?
Naweza kuambia na nitakumalizia kwa kusema ya kwamba Play to Net ni kampuni ambayo mimi ni brand ambassador.
Mhm. Wow.
Na tunaambia vijana usiende ukachukua pesa chakula ukabeti nayo.
Congratulations. Mhm.
Usiibie bibi yako pesa kwa kibeti ukabeti nayo.
Mhm.
Usiende ukachukua pesa ya school fee ya mtoto ukabeti nayo.
Ukabeti.
Betting responsibly.
Responsible.
Hiyo ndio kitu ya muhimu sana. Kuna kitu inaitwa pa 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 pa, unawasha ndege ukienda mwanangu.
Umependa hiyo ngoma jamani.
Ah, za ndani hizo mwanangu. Za ndani hizo mwanangu, za ndani hizo mwanangu. Alafu kuna depression sasa, kuna outbreak pia, vijana wanadanganya sana.
Eh,
Kuna outbreak ya mental problem. Watu tu wanadanganya tu uongo kabisa tu, hata mtu hafai kudanganya kitu anadanganya. Pia lazima mkoe chonjo ni watoto wa kike. Watoto vijana siku hizi wanadanganya nakwambia. Na Chitabu unajua sisi tunakutaka kwa sababu unataka nikikuwa governor 2027 na kuweka communication director.
Toka hapo. Mhm. Amen.
Unapatia point?
Amen.
Nataka kuweka communication director. So tafadhali usipate kijana mwenye atakufanya uteme mate.
Mhm.
Kuwa very careful na kuwa nini ukinini, unaona sasa hizo ndio tunaongea.
Mhm.
Sasa ni mental issues zinafanyika. Na naomba pia serikali wa concentrate na maneno ya mental. Wanaume sasa hivi wamefika kiwango yenye sasa hivi ukitaka kuishi na bibi vizuri unaingia saa 6 unatoka saa 11.
Mhm. Mhm.
Hapo tu kwa sababu kuna shida Januari mwanangu, Januari kabisa.
Asubuhi. Asante baba yao.